Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni mimi Mary Mgawe na kukaribisha tuwe sote kwa nusu saa matangazo haya tukiangazia habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Maafisa wa Ukraine wanasema majeshi yao katika mji uliozingirwa wa Mariupol hawatatekeleza madai ya Russia kuwataka wajisalimishe. Kombora limetua katika viwanja vya bunge la Somalia siku ya Jumatatu wakati wa kikao cha pamoja cha mabunge mapya ya chini na juu. Jeshi la Afrika Kusini limesema linapeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 kusaidia katika operesheni za uokozi na misaada kufuatia mafuriko mabaya. Maafisa wa Ukraine wanasema majeshi yao katika mji uliozingirwa wa Mariupol hawatatekeleza madai ya Russia kuwataka wajisalimishe. Pia wanaomba msaada zaidi kutoka mataifa ya Magharibi. Kujua mengi zaidi tuungane na Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Arash Arabasadi.
Jumapili ya Pasaka huko Vatican, kwa kile ambacho Wakristo wengi inakuwa ni siku ya furaha, Baba Mtakatifu Francis badala yake alielezea maumivu ya mshikamano na watu wa Ukraine.
Su questa terribile notte di sofferenza e di morte
Katika moyo wangu nimewaweka waathirika wengi wa Ukraine, mamilioni ya wakimbizi na watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi, familia zilizogawanyika, wazee ambao wameachwa peke yao, maisha yamevunjika na miji imeshambuliwa na kuharibiwa kabisa. Naziona nyuso za watoto yatima wakikimbia kutoka kwenye vita.
abituiamoci alla guerra.
Papa Francis aliendelea kusema waathirika wa vita vya Russia ambavyo hata havikuwa na uchokozi huko Ukraine wanashirikiana madhila na wale walioko kwingineko duniani ambao wanafariki na njaa au ukosefu wa huduma za afya. Wakati huo huo, mapigano yanaendelea katika mji wa bandari wa Ukraine uliozingirwa wa Mariupol. Majeshi ya Russia yameuzunguka mji kama kifusi kutokana na mashambulizi ya wiki kadhaa ya mabomu. Maafisa wa Ukraine wanasema takriban raia 20,000 wamefariki huko Mariupol pekee. Kukamatwa kwa Mariupol huenda kukayapa majeshi ya Russia kujitangazia mkakati wa ushindi kamili kwa kuwahusisha wanajeshi katika mkoa wa Donbas.
Civilians which are suffering for more
Raia ambao wamekuwa wakitaabika kwa zaidi ya siku 40 katika mzozo huu wa kibinadamu katika mji huu uliozingirwa, hawana maji, hawana chakula, hawana umeme. Tunawaomba washirika wetu kutusaidia na kusaidia kusitisha majanga ya kibinadamu huko Mariupol.
to stop this humanitarian catastrophe in Mariupol.
Uharibifu katika mji kama Mariupol unabainisha changamoto za kusambaza misaada ya kibinadamu kwenye maeneo yaliyokumbwa na vita.
We're reaching millions of people.
Tunawafikia mamilioni ya watu sisi na washirika wetu katika jumuiya ya kimataifa hapa ndani ya Ukraine, lakini kuna sehemu ambazo hatuwezi kufika kama vile Mariupol na sehemu nyingine ambako majeshi ya Russia yamezingira miji na hawatupi fursa ya sisi kuwafikia wenye shida. Kama tukipata fursa, kama tukiweza kuhakikisha tunaweza kupata fursa ya kufika huko, tunaweza kumfikia kila mtu ambaye anaathiriwa na anahitaji chakula.
Wizara ya Ulinzi ya Russia imewatambua wapiganaji wa Ukraine huko Mariupol kuwa ni mamluki kutoka Ulaya na Canada. Inasema wapinzani hao ama wamekufa au wamekimbia nchi. Mwakilishi amesema wapiganaji waliobaki wanaaminika kuzingirwa kwenye kiwanda cha chuma huko. Walipewa njia mbadala kuweka chini silaha zao na kujisalimisha, ombi ambalo wapiganaji wamelikataa. Russia hivi karibuni ilizidisha mashambulizi kwa malengo ya kijeshi ya Ukraine kama kulipiza kisasi kwa kuzamishwa kwa meli ya Russia Moskva kwenye bahari ya Black Sea ambayo inaonekana kwenye hii picha. Russia ilidai kuwa moto ndani ya meli hiyo ulisababisha meli kuzama, lakini Marekani inaunga mkono madai ya Ukraine kwa walishambulia kwa kombora meli hiyo. Kiongozi wa Ukraine alimuomba Rais wa Marekani Joe Biden kutembelea eneo ambalo limegubikwa na vita. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, baada ya Russia kuivamia Ukraine, shirika lisilo la kiserikali liliandaa makazi ya wakimbizi wanawake katika mji wa magharibi wa Lviv, ambako mfanyabiashara wa eneo hilo alitoa ofisi yake kwa ajili ya makazi. Wanawake na watoto hukaa huko kwa siku chache kabla ya kuendelea na safari yao ya kwenda Spain. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Anna Kotuchenko wa VOA.
Mashambulizi yalikuwa mengi, mabomu au chochote kile vilodondoshwa moja kwa moja kutoka kwenye ndege.
Обстрелы как сильные. Снаряд, бомба, что-то было прямые, вот которые с самолета.
Nilianza kupiga kelele, Julia, Julia, kisha nikamsikia akisema niko hai.
Кричать.
Wakati shambulizi la Russia huko Mariupol mapema mwezi Machi, bomu lilipiga nyumba ya Tatiana, mkazi wa mjini humo anayezungumza Kirasha.
В подвале кричат.
Nilisikia mtu akipiga kelele kutoka eneo la chini ya nyumba.
Прямое попадание
Bomu lilipiga nyumba yangu iliyoko ghorofa ya 8. Ilikuwa ni nyumba yetu.
мы в квартиру больше не поднялись, жили все 6 дней в
Hatukwenda juu kuangalia. Tulikaa muda wa siku 6 mfululizo tukiwa chini ya nyumba. Kitu pekee ambacho tumekiacha kinachotukumbusha nyumba yetu ni ufunguo za nyumba.
подвале. Единственное, что у нас осталось на память,
Tangu mapema Machi, mashambulizi ya jeshi la Russia yaliongezeka. Tatiana haraka akagundua kwamba ingawa alikuwa amepoteza nyumba yake, bado angeweza kujiokoa yeye pamoja na familia yake.
и когда мы все, мне там оказали помощь, и когда приехали мы во Львов, я бежала,
Tulijua lazima tutoke nje. Nilivunjika mguu lakini bado nilikuwa nikikimbia kwa sababu nilijua nisingeweza kumudu kubaki nyuma.
мне нельзя отставать.
Tulijua pia walikuwa wakiwapeleka watu Volodymyr ama kule kunakoitwa Jamhuri ya Donetsk au tayari Russia, sina uhakika.
Вывозят
Lakini kwa nini tulikataa kubaki Ukraine?
то ли Ростов, то ли Донецк. Зачем? Мы в Украину хотим.
Tatiana hakutaka kwenda Russia hata bure. Badala yake alitumia pesa zake zote kukodisha gari na kwenda Berdyansk. Huko watu wa kujitolea walizisaidia familia kufika Lviv, ambako mwanaharakati wa haki za wanawake wa Ukraine Lubov Maksimovich aliandaa makazi ya muda karibu na kituo cha treni.
І так почався наш притулок на другий день війни.
Makazi yetu ya muda yalifunguliwa siku ya pili ya vita.
Maksimovich amekuwa akipigania haki za wanawake kwa takriban miaka 25. Wakati huu ameanzisha mipango mingi ya kuwasaidia wanawake kwenye njia zao za kazi. Lakini tangu kuanza kwa uvamizi, Maksimovich amekuwa akiwasaidia wanawake kwa njia tofauti.
І я ще маю такий проект «Економічна безпека для жінок», чи є план Б.
Nina mradi unaoitwa Usalama wa Kiuchumi kwa Wanawake. Niliwasiliana na wanawake ambao tulikuwa tukifanya nao kazi kwenye mradi huu na ambao walikuwa wakijiandaa kuanzisha biashara.
Український жіночий фонд підтримував нас. Я така вдячна тим всім людям, які відразу почали відгукуватися.
Nikawaambia juu ya wazo langu la kuanzisha makazi.
Mfanya biashara mmoja wa Lviv alikubali kutoa ofisi yake kwa mahitaji ya makazi ya wanawake wasiokuwa na makazi wenye watoto.
І я йому подзвонила, я кажу, Олег, війна, і мені треба жінок, 1, 2, 3, і мені треба приміщення.
Nilimpigia simu na kumwambia Oleg, kwa sababu ya vita ninahitaji nafasi ambako ninaweza kuwahudumia wanawake, naye akasema nina ofisi, njoo uione.
Він каже, знаєш, я маю офіс, приїжджай.
Tangu kuanza kwa uvamizi wa Russia, zaidi ya wanawake 250 walio na watoto wamepata hifadhi katika makazi haya ambayo wanapewa bure, tena chakula cha moto na msaada wa kisaikolojia kama wanahitaji. Wakimbizi wa Ukraine bado wapo katika hatari ya kuathiriwa na biashara haramu ya usafirishaji binadamu, anasema Lubov Maksimovich.
Ця вся ситуація це є колосальна ризика. Люди не знають, куди їдуть, бо ніколи не були за кордоном.
Vita vinavyoendelea vinaleta hatari kubwa. Watu hawajui wanakokwenda, wengine hawana hati wanazostahili kuwa nazo.
Їдуть не тільки по закордонному паспорту, але й по місцевому.
Ili kuwalinda wanawake dhidi ya wasafirishaji haramu wa binadamu kwenye mpaka, wafanyakazi wa kujitolea wanapanga njia kuu za kuelekea Uhispania, ambapo wanawake wa eneo hilo wanawasubiri wanawake wa Ukraine.
Заключили вони угоду між українською
Wana makubaliano kati ya muungano wa wanawake wa Kiukraine na jumuiya ya Huelva kuweka makazi ya wanawake walio na watoto.
жіночим і громадою Уельва на прихисток для жінок з дітьми, на хто хоче тимчасове перебування, хто хоче статус теж біженки тимчасове перебування, хто хоче статус біженки оформляти, але більшість з них 90% оформляє тимчасове перебування.
Huko wanawake wanapewa malazi ya muda au hata hadhi ya ukimbizi. Lakini wengi wao, karibu 90%, wanaomba makazi ya muda tu kwa sababu wanataka kurudi nyumbani.
Kwa wastani wanawake hutumia takriban siku 2 hadi 3 kwenye makazi. Basi wengi wao wanaendelea na safari yao ya nje, lakini Tatiana hana haraka ya kuondoka Ukraine. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, duru moja ya kombora imetua katika viwanja vya bunge la Somalia siku ya Jumatatu wakati wa kikao cha nadra cha pamoja cha mabunge mapya ya chini na juu. Mashahidi wamemwambia mwandishi wa VOA idhaa ya Kisomali huko Mogadishu, ambapo watu 7 wamejeruhiwa, wafanyakazi wawili na walinzi watano. Jengo la bunge liko karibu na makazi ya rais katika mji wa Mogadishu. Kuna kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi hilo. Kikao hicho kiliidhinishwa kwa kauli moja kwamba uchaguzi wa spika wa bunge la juu utafanyika Aprili 26, huku uchaguzi wa spika wa bunge la chini ukipangwa siku moja baada ya Aprili 27.
Hii inafuatiwa na uchaguzi wa rais unaotarajiwa kufanyika baada ya Ramadhani. Kundi la wanamgambo limefanya mashambulizi ya kombora mara kadhaa katika maeneo muhimu ya uwanja wa ndege wa Mogadishu. Na jeshi la Afrika Kusini limesema linapeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 kusaidia katika operesheni za uokozi na misaada kufuatia mafuriko mabaya ambayo yameharibu maeneo ya jimbo la KwaZulu-Natal wiki iliyopita. Zaidi ya watu 440 wamekufa na juhudi za kuwasaka wengine ya 63 bado hawajulikani walipo, lakini zinaendelea. Baadhi yao wanasadikiwa walichotwa na maji ya mto na maporomoko ya matope. Serikali imetangaza jimbo la KwaZulu-Natal kuwa eneo la janga. Maafisa wanaeleza mafuriko hayo kuwa ni makubwa kuwahi kutokea katika jimbo hilo. Waziri Mkuu wa KwaZulu-Natal Sihle Zikalala amesema kuwa karibu nyumba 4,000 zimebomolewa na nyingine zaidi ya 8,000 zimeharibiwa, nyingi katika mji wa Durban na maeneo yanayozungukwa na eneo hilo. Wote polisi na jeshi walihusika katika juhudi za kuwatafuta watu, ambapo miili 6 zaidi imepatikana Jumapili, vyombo vya habari vinaripoti.
In terms of the search and rescue mission,
Kwa upande wa kazi ya ufuatiliaji na uokoaji, hali mbaya ya hewa sasa imepunguza kasi ya tathmini ya shughuli za uokoaji katika eneo, lakini kwa mara nyingine tumerejea leo asubuhi. KwaZulu Natal ilipokea simu 38 kwenye matukio ambayo tulikwenda. Miili ya watu 6 iliopolewa. Tunasimamia idadi ya watu 63 ambao hawajulikani walipo. Idadi hiyo sasa ni 443.
Naam, na vikosi vya pamoja vya kijeshi kutoka Nigeria, Niger na Cameroon vimesema Jumapili kuwa vimewaua zaidi ya wanamgambo waasi wa Kiislamu wenye msimamo mkali 100 ikiwemo makamanda 10 katika wiki chache zilizopita, wakati ikiongeza mashambulizi ya ardhini na anga katika kwenye eneo la Ziwa Chad. Wapiganaji wa Boko Haram na kundi lililojitenga la Islamic State katika jimbo la Afrika Magharibi ISWAP kwa zaidi ya mwongo mmoja wamekuwa wakipambana na jeshi la Nigeria katika mzozo ambao umekithiri kwenye mataifa jirani. Msemaji wa kikosi kazi cha pamoja cha kimataifa Kanali Muhammad Dole alisema kuwa wanajeshi wameingia ndani katika mapango yanayodhibitiwa na waasi kwenye eneo la Ziwa Chad na kukamata silaha kadhaa, vyakula na dawa haramu. Dole hakueleza kipindi cha operesheni au idadi ya wanajeshi waliouawa, lakini amesema wanajeshi 18 walijeruhiwa na mabomu ya kutengenezwa yaliyowekwa na waasi waliokuwa wakiondoka. Unaendelea kuangalia Duniani Leo. Na wahamiaji 61 waliokolewa na meli ya ulinzi ya Spain Jumatatu katika bahari ya Atlantic kwenye ufukwe katika visiwa vya Canary. Wahamiaji hao wanawake 31, wanaume 21 na watoto 9 walihamishiwa katika bandari ya Arguineguin huko Gran Canaria ambako walisaidiwa na huduma za dharura. Idadi za karibuni zilizochapishwa zinaonyesha kuwa wanamgambo 6357 wamewasili katika visiwa vya Canary hadi Aprili 15 ikilinganishwa na 3980 muda kama huo mwaka jana. Ufukwe wa visiwa vya Canary, Afrika Magharibi, vimekuwa kituo kikuu cha Spain kwa wahamiaji wanaojaribu kufika Ulaya. Mwaka jana ulikuwa kwenye harakati nyingi kwa aina hiyo ya kuvuka katika mwongo uliopita, kwa mujibu wa data za Wizara ya Mambo ya Ndani. Jumla ya wahamiaji 22,316 waliowasili katika visiwa hivyo bila mpangilio mwaka 2021, ukiongezea wahamiaji 23,271 waliowasili mwaka uliopita. Kundi la kutetea haki Working Borders limesema zaidi ya wahamiaji 4,400 wakiwemo angalau watoto 205 walipotea baharini wakijaribu kufika Spain mwaka 2021, zaidi ya mara mbili ya idadi ya mwaka 2020 na wengine zaidi tangu kundi hilo lianze kuhesabu mwaka 2018. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tunachukua mapumziko kidogo tu, lakini bado tuna mengi ya kukueleza. Usiondoke. Tutakaporejea tutaelekea Kenya kuona mwanamke mmoja alianzisha kampuni ya viatu vya wanariadha na nini anachokifanya hivi sasa. Matangazo haya yapo live kupitia mtandao wetu wa VOASwahili.com, bila kusahau YouTube na Facebook. Tutarejea baada ya muda mfupi. Vile vile Sunday Shomari atakuwa hapa kukuarifu habari zinazorindima katika ulimwengu wa michezo.
Haya, unaendelea kufuatilia matangazo ya sehemu ya pili kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Mjasiriamali Mkenya Navalayo Osembo alianzisha kampuni ya viatu miaka 6 iliyopita akiwa na ndoto ya kuandikisha historia ya wanariadha mahiri kama vile Eliud Kipchoge na Wilson Kipsang. Maono yake yalilenga kutengeneza viatu vya kukimbia vya ubora wa juu nchini Kenya. Huba Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Navalayo Osembo ni mkurugenzi mtendaji wa Enda, kampuni inayotengeneza viatu na mavazi ya kukimbia. Analenga kuinua sifa ya Kenya kama bingwa kimataifa katika mbio za masafa kwa kutengeneza viatu huku akitoa nafasi za ajira.
When you consider just how successful we've been in the running space.
Ukizingatia jinsi ambavyo tumekuwa na mafanikio katika kukimbia, lakini bado tuko katika hali ya umaskini na ukosefu mkubwa wa ajira. Kwa nini sisi kama Kenya hatuwezi kupata faida ya kiuchumi katika ukimbiaji, swala ambalo ndio tunajulikana sana?
Osembo alianzisha kampuni ya Enda pamoja na mwanaharakati wa kijamii Weldon Kennedy. Walikutana mwaka 2015 na kuanza kujadili jinsi Wakenya wanavyoweza kunufaika na tamaduni za kukimbia mbio.
Footwear is really the
Viatu kwa kweli ni zana ya mkimbiaji. Kwa hivyo tuliona kama tutafanya mapambano makubwa kama Kenya kwenye eneo la mbio, lazima iwe viatu. Na pia kwa sababu haikuwa imefanywa hapo awali, kwa hivyo ilibidi tujaribu.
Kampuni ya Enda hutengeneza viatu vya mazoezi vya kila siku, mbio za masafa marefu na kukimbia njiani. Vyote vinatengenezwa kwa ushirikiano na kampuni ya Umoja Raba, kiwanda kinachotengeneza viatu iliyoko katika mji wa Kilifi, pwani ya Kenya. Viatu vinavyotengenezwa na kampuni ya Enda si vya bei nafuu. Bei ya rejareja iliyopendekezwa inaanzia dola 120. Asilimia 80 ya wateja wa Enda wako Marekani, asilimia 8 Ulaya na asilimia 12 nchini Kenya. Henry Wanyoike, Mkenya anayeshikilia rekodi ya Olimpiki ya walemavu, ni mmoja wa wateja wa Enda. Mwanaharakati kipofu wa mbio za masafa marefu ametumia viatu vya Enda kwa miaka 4.
Tumezoea viatu za uko nje. Hiki ni kiatu nimetumia kwa mazoezi na kwa competition. Na kama mwaka jana venye nilitumia kwa Standard Chartered Marathon na Berlin Marathon, ni kiatu imeweza ninaweza tumia leo na kesho bila kupata madhara yote. Ni kiatu ambao ukimalizia unajua saa ingine ukifanya mazoezi na viatu zingine unasikia hazina ile comfortability ya kusaili unakimbia, unamaliza ukiwa umechoka, kesho yake hutaki kuamka ama kwenda competition. Lakini ni kiatu tofauti sana juu imetengenezwa kulingana na mazingira. Hata hapa Kenya mabarabara zingine sio mzuri vile. Kwa hiyo nikitumia hii kiatu kama ina mtu ambaye ni mlemavu kama mimi, ni kiatu mzuri sana na huwa nafurahia sana nikikimbia nayo. Ile time nikimbia huko Berlin Marathon na Standard Chartered mwaka huu, mwaka jana, nikiangalia kwa hiyo miaka yote ine nimetumia, ni kiatu ambayo kimeweza kunipatia manufaa mzuri, na ningehimiza kila mtu hata wenye wako huko nje ya Kenya, jaribu hii kiatu na mtaona venye inakaa mzuri.
Run Repeat, tovuti yenye makao yake makuu nchini Marekani inayokagua viatu vya kukimbia, inasema kukimbia kumeongezeka kwa umaarufu zaidi ya miaka 10 iliyopita. Enda inalenga kuwafikia sio tu wanariadha mahiri bali pia kuongeza nafasi ya kukimbia ambayo inakuwa nchini Kenya na kote ulimwenguni. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, hii ni Duniani Leo na Kenneth Bwire anasoma mkusanyiko wa habari nyingine kutoka sehemu nyingine ulimwenguni.
Maandamano yenye kuzusha ghasia nchini Sweden yanaendelea kwa siku 7 pale polisi wanapokabiliana na kundi la wanaharakati wanaopinga Uislamu. Waandamanaji walifuatilia mikutano ya mwanasiasa wa mrengo mkali wa kulia Rasmus Paludan na kupanga kuchoma Qur'an hadharani katika miji tofauti tangu Alhamisi wiki iliyopita. Maandamano makubwa yalitokea Ijumaa kati ya waandamanaji hao na waandamanaji wengine wanaowapinga katika mji wa Orebro kabla ya mpango wa Paludan wa kuchoma Qur'an. Polisi 12 wamejeruhiwa na magari 4 kuchomwa moto. Maandamano mabaya pia yameripotiwa katika miji ya Stockholm, Norrköping, Landskrona na Malmo. Maafisa mjini Shanghai wamesema kwamba watu watatu wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Vifo hivyo ni tangazo la kwanza rasmi kutokana na mlipuko huu ambao umepelekea mji wa Shanghai kusitisha shughuli za kawaida Na kusababisha hasira na maandamano. Maafisa wamesema kwamba kati ya watu waliofariki, wawili ni wanawake wenye umri wa kati wa miaka 89 na 91 na watatu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 91. Mji wa Shanghai umerekodi watu 22,248 walioambukizwa virusi vya korona. Wakazi milioni 26 wa mji wa Shanghai wameamriwa kusitisha shughuli za kawaida na kubaki nyumbani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Wizara ya Ulinzi ya Tunisia imetangaza kwamba itashirikiana na nchi zingine ambazo zimetangaza kusaidia kuzuia uharibifu wa mazingira baada ya meli iliyokuwa imebeba mafuta kuzama kwenye bahari ya Tunisia. Meli hiyo ya Xelo iliyokuwa inasafiri kwa kutumia bendera ya Equatorial Guinea ilikuwa inatokea Misri kuelekea Malta ilipozama. Ilikuwa umbali wa kilomita 11 kutoka mji wa pwani wa Tunisia wa Gabes. Wanajeshi wa Tunisia wamewanusuru wafanyakazi 7 wa meli hiyo baada ya kupata ombi la kutaka msaada wa dharura. Maafisa wamesema kwamba meli hiyo ilikuwa imebeba kati ya tani 750 na 1000 za mafuta. Waziri wa uchukuzi wa Tunisia Rabe Majidi amehakikisha kwamba hakuna mafuta yanavuja kutoka kwa meli hiyo. Na mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Marekani kwa ajili ya Korea Kaskazini, Sung Kim, amesema kwamba ni lazima Korea Kaskazini irejee kwenye mazungumzo ya kidiplomasia. Hii inafuatia mfululizo wa majaribio ya makombora yanayofanywa na Korea Kaskazini pamoja na kuwepo dalili za kufanyia majaribio silaha za nyuklia. Korea Kaskazini imefanya majaribio kadhaa ya silaha zake mwaka huu. Jaribio la hivi karibuni la kombora la masafa mafupi limefanyika wikendi iliyopita. Shirika la habari la serikali limedai kwamba jaribio hilo litaimarisha uwezo wa mikakati yake ya nyuklia. Mjumbe huyo wa Marekani Sung Kim amewasili Seoul kwa ziara ya siku 5 na amekutana na mwenzake wa Korea Kusini Nok Hyung-duk. Wawili hao wamekosoa vikali majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini.
Naam, na katika dawati la michezo tunaangazia ligi ya klabu bingwa ya mpira wa kikapu barani Africa BAL, ambapo ikiwa ndio inaelekea ukingoni siku ya Jumamosi, ambapo katika mchezo wa kwanza timu ya Petro de Luanda ya Angola ilirejea uwanjani na kuwashinda FAP ya Cameroon kwa jumla ya pointi 73-60. Na katika mchezo wa pili siku hiyo ya Jumamosi, timu ya Zamalek ya Misri, mabingwa watetezi, walijikatia tiketi ya kutetea taji lao katika ligi hiyo kwa ushindi wao wa 4 katika kanda ya Nile baada ya kuwalaza Espoir Fukash ya DRC kwa jumla ya pointi 101-92 mjini Cairo.
Zamalek walianza kwa kasi kwa pointi 3 za Ike Diogu. Mick Makini aliongeza nyingine mbili baada ya kukimbia katikati na kuweka mpira nyavuni.
With a big three-pointer.
Espoir ilipambana vikali kusalia kwenye mchezo,
And that is a fine score indeed.
huku Nel akiruka na kuweka mpira nyavuni kabla ya muda kumalizika.
It's a buzzer beater that's just been dropped there.
Lakini Zamalek waliongeza uongozi wao kwa pointi 3 za Eslam Mohamed kabla ya Espoir kujibu na tatu zao kutoka kwa Kabuya.
Three-pointer coming in.
Ambanza wa Espoir alikamata pasi mbaya kutoka kwa Zamalek iliyopelekea Fula Nganga kupachika mpira nyavuni.
That's a beautiful layup.
Mahmud aliifungia Zamalek mpira baada ya kuruka na kupachika nyavuni uliotoka kwa Makini, na Wamisri wakaendeleza uongozi kwa pointi 3 kutoka kwa Eslam Mohamed katika nusu ya mchezo katika kota ya tatu.
It's a massive bucket that is.
Fula Nganga alijibu kwa pointi 3 kwa Espoir baada ya pasi ya Kabuya.
And there's Fuller again with a three-pointer. Absolutely in a class of his own.
Makini anaweka mpira nyavuni na kuipa Zamalek pointi nyingine 2.
He does the magic, doesn't he?
Espoir ilipambana vikali kurejea mchezoni kwa pointi 3 za dakika za mwisho za Kabuya, lakini muda ulizidi kuyoyoma kwa timu hiyo ya DRC ambayo ilipoteza mchezo wake wa kanda hiyo ya Nile.
Safi kabisa. Huko katika studio sasa utueleze kwa kina msimamo wa ligi hii kanda ya Nile umefikia wapi mpaka sasa?
Bila shaka Maria, kama walivyojionea mechi zimekuwa ni kali kweli kweli mwishoni mwa juma, leo zinaendelea tena, lakini mpaka sasa ukiangalia timu ya Zamalek ya Misri, kama walivyosema bingwa watetezi, wako juu kabisa, wanaongoza, hawajashindwa hata mechi moja na tayari wamekushakata tiketi ya kwenda robo fainali baada ya kuongoza. Hali kadhalika wanafuatiwa na klabu ya Club Atletico Petro de Luanda, hawa vijana wa Angola. Mabingwa hao wa Angola kwenye nafasi ya pili Maria mpaka sasa, na tayari nao wamekata tiketi ya kwenda kwenye nafasi hiyo ya robo finali kule Rwanda. Sasa basi zimebaki timu zingine nne: Cape Town Tigers, FAP ya Cameroon na Cobra Sport ya kule rafiki zako wa Sudani Kusini, hali kadhalika na BCS Pwafuka ambao wamepoteza mechi hapa tulivyoona.
Mtanange bado unaendelea, FP na Cobra nafasi zao zikoje?
Sasa hizi timu mbili leo zinapambana Maria, lakini ni kwamba mpaka sasa hivi wote wana uwezo wa kusonga mbele mradi tu mtu ashinde. Cobra Sport wa Sudani Kusini mpaka sasa wameshinda mchezo huu mmoja. FAP ya Cameroon si wabaya, wana uwezo, lakini ili wasonga mbele na wenyewe wanahitaji ushindi. Kwa hiyo mechi ya leo Maria, pamoja na hiyo nyingine, zinahitaji ushindi wa hali ya juu kati ya timu hizi mbili, na kwamba hivi sasa Cobra Sport hawana njia nyingine isipokuwa kushinda. Wakipoteza huu basi ndio wametupwa nje, lakini fainali inabaki timu nne ndio inabidi ziende Kigali kwenye robo fainali. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutaiangalia ikijumuisha wachezaji ambao wana uwezo na kama ulivyoona onyesha mchezo mzuri kwenye vikapu, hasa kurusha kutoka mbali.
Inaonekana utakuwa mchezo wenye ushindani sana.
Bila shaka utakuwa mchezo mkali sana, kwa sababu hapa kila mmoja anatafuta nafasi ya kuweza kusonga mbele na kila mmoja ana nafasi. Kwa hiyo zipo timu karibu karibu sana hizi za chini ukiacha zile mbili za juu.
Kwenye NBA sasa, michuano imeanza, ma playoff zimeanza jana, mwelekeo ukoje mpaka sasa?
Mpaka sasa Mary, mchuano ni mkali sana. Timu ambazo zimeenda kwenye playoff mwaka huu zimeonyesha ushindi wa hali ya juu na zingine zimekaribiana sana. Ukiangalia katika mechi ya kwanza kwa mfano, mabingwa watetezi Milwaukee Bucks na rafiki yako Antetokounmpo wamepata ushindi mkubwa sana kwa kupata point 93 kwa 86. Hii ni mechi ambayo kwa hakika Mary inaonyesha kwamba mabingwa watetezi wanataka kusonga mbele na kwenda mbele. Lakini si hivyo tu Maria, mechi nyingine ambayo tumejionea hapa ni ya New Jersey Nets na vijana wa Boston Celtics. Hapa pia pamekuwa na kazi kwa sababu katika mchezo huu point hii moja imewatenganisha. Mechi imeisha 115 kwa 114. Kwa hiyo unaweza kuona kana kwamba hapa kutakuwa na series kali saba za kujua nani ataweza kusonga mbele. Hapa kuna ushindani mkali sana ambao tunatakiwa kuuona. Vile vile vijana wa Miami Heat wamewachapa Atlanta Hawks 115 kwa 91. Sio kwamba Atlanta wamepoteza mechi hii basi ndio basi, la hasha, tuna mfululizo wa kwenda mbele kama unavyojua NBA. Hapa Atlanta Hawks mechi inayokuja lazima wapate ushindi au uliwalo si wao watapigana. Kama kwa hakika pia hapa tutashuhudia series moja nzuri sana kwa upande wa mashariki. Bila shaka.
Bila shaka utarudi tena kuwanufaisha wasikilizaji wetu na watazamaji katika yale yote yanaendelea kwenye ulimwengu wa michezo.
Sawa.
Kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote nasema unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio katika kipindi chetu cha Kwa Undani. Mwenzangu BMJ Muridhi akiangalia utata ulioibuka baada ya makubaliano kati ya Uingereza na Rwanda, ambapo wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza kupewa hifadhi katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Tuonane tena kesho.